Mkuu, mambo ni magumu hii Januari, wamekuja wazazi wana maongezi. Habari za asubuhi headmaster mkuu, kiongozi MWAISA mkuu, wana maongezi, unawaambia hapokelewi mtoto wa mtu bila ada hapa. Ila MWAISA sasa ungewasaidia. Nimewaona walikuwa wanajiita bosi ya mboka mwezi Disemba na hii Januari wajiite bosi ya mboka. Soka poa. Kiongozi mkuu, samani. Sasa we mnasema kiongozi MWAISA wanakutafuta. Sasa ndio tutaelewana MWAISA. Walikuwa wanakula tu vyombo na kula bata, sasa hivi ndio wanakuja kiongozi. Mimi ndio MWAISA.
Ila Headmaster MWAISA ukalundu MWAISA.
Soka hapo, bila ada pokelewi mtoto.
Mshua naomba sapota.
Soka hapo hapa, hakuna support hapa. Kwanza nafanana na familia ya akina Ngenya, Keiko huko akina Momo. Njoo huko MWAISA di MWAISA de njoo.
Sasa mbona mshua nipi sapota?
Huyo ameshakana, achana naye MWAISA. Tutakula kilichopo sawa, maisha ni mzunguko.
Kwa MWAISA naye atakuja kuomba sapota
Nikikua we hasa tu kuwa star atarudi kuomba sapota.
Alikusukuma pau. Ai. Mimi sasa na kosa langu nini mshua?
Ufanani na sisi, tunafanana na akina Momo. Njoo MWAISA.
Basi MWAISA di MWAISA de
njoo huko mwanangu, njoo. Usijali mwanangu, ameshaikana huyo, tutakula kilichopo, lakini ikifika zamu yake kuomba sapota ndio atajua ajui.
Sasa bi mkubwa, maisha ina maana ni mzunguko. Leo sapota wewe, kesho kwa mwingine.
Soka hapo hapo. Umeona MWAISA, msiwe mnakaa na makidi mdogo wangu. Yana kujaga na blessings zao MWAISA, afu baadaye ikifika zamu yako kuomba sapota, mabi mkubwa wanahamisha magoli.
Kwa hiyo sio mshua tena.
Sasa wewe sio Hakuna kuingia kwenye matuta, ngoma dakika 90 MWAISA. Mlijua sitafika ufukweni. Waini Zanzibar MWAISA wiza.
Milioni 5 ufukweni.
Tano MWAISA sasa hapa wape sio sasa ya maana, kwa sababu amekupa opportunity lazima waoneshe. MWAISA, nashukuru kwa mchongo mdogo. Hey, mbona kama amebounce hivi? MWAISA kawaida kwa mara ya kwanza huwa anaipiga alafu anairudia. Aha, kama kawa. Sasa hapa MWAISA tunawapa show moja ndefu sana. Hawajawahi kuona duniani kwao tangu wazaliwe. Unamchezea mamba kidogo. Bwana mdogo mamba, nashukuru kwa kumpa opportunity mtu mbadi yuko tayari kuwapa show. Sasa ni mconfirm kwanza. Umesema ngati? Hana shida MWAISA, ukimkunja mkia. Cha mtoto sana, unampa mbinu za Kinyakyusa au unaweka kichwa taratibu. Kupau. MWAISA, pole mtu mbadi. Achana na mimi MWAISA, hata kama na shida na michongo ndio nipe michongo hatarishi, naenda kuripoti polisi MWAISA, tuishe urafiki.
Ombo hizo ajali kazini.
Nase, mimi ndio ninapowachoka wabongo. Mmekubaliana vizuri, huu mchongo ametoa hela ndogo tusichukue, watu wanazunguka wanauchukua. Sasa kuharibiana tu kazi MWAISA. Bora tuharibu mchongo. Wow. We MWAISA tutakupiga. Mniguse niwafie, sio kila mtu akupiga, nitawafia niwauzie kesi. Mnakubaliana hivi, mnafanya hivi. Soka hapo hapa tutaharibiana michongo tu.
MWAISA, yani hapo ndo tunaua kabisa tasnia yetu MWAISA.
Yase, mimi ndio ninapowachoka wabongo. Mnakubaliana tusichukue hela hii tenda, hajatoa hela ya kutosha, baadaye wanakuzunguka wanachukua mchongo.
Njaa hizi MWAISA.
Sasa ni kuharibiana tu kazi MWAISA. We MWAISA tutakupiga. Niguse niwafie. Watu mnakubaliana, msiguse mchongo wa hela ndogo, mnatuzunguka mnachukua. Soka hapo hapa, bora tuharibu kazi. Asei. Tunamwachia Mungu MWAISA, si akiara. Niachukulieni tu poa MWAISA. Ila kupima ngoma sio mchezo MWAISA, kusubiri majibu hapa nje. Yaani ni kipipi. Kwa sababu roho inadunda, tumbo linachemka. Hivi viuno hivi MWAISA vitakuja kutua hivi. Sema ongeza speed, nakumbuka sauti zote, ongeza speed MWAISA. Kwa kama unairukia, umeruka vyote MWAISA. Sasa issue iko hapa MWAISA. Hapa dokta akitokea nakimbilia mtoni na majibu na angalisha mbali, soka poa hapa.
Wazee wa gusanisha hasi na chanya. Gusanisha.